Online TV.
Mchakato wa kumtafuta mrithi wa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar umemalizika. Taarifa kutoka ndani ya chama cha ACT Wazalendo ofisi kuu visiwani Zanzibar zinasema kikao cha kamati kuu cha uongozi cha kumpata atakayerithi nafasi ya Maalim Seif kimemalizika na tayari jina limeshapelekwa kwa rais wa Zanzibar. Maalim Seif Sharif Hamad mwenye umri wa miaka 77 alifariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili tarehe 17 Februari na kuzikwa kijijini kwake Mtabwe kisiwani Pemba tarehe 18 Februari mwaka huu. Mwanasiasa huyo mkongwe visiwani alifikwa na mauti takriban wiki tatu baada ya kuripotiwa kwa taarifa kuwa amepata maambukizi ya virusi vya korona. Alishika wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais kwa siku 71 pekee tangu alipoapishwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi tarehe 8 Disemba mwaka huu. Kwa mujibu wa mtoa taarifa kutoka ndani ya chama hicho, kikao kilijadili majina ya vigogo watatu waandamizi na baadaye wakakubaliana kwa kauli moja kupitisha jina la mmoja wao kuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar. Vigogo ambao majina yao yalijadiliwa na kupitishwa moja kwa moja kwa ajili ya kupelekwa kwa rais wa Zanzibar ni Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar, mwanasheria maarufu visiwani Zanzibar Othman Masoud na mwanasiasa mashuhuri Masur Yusuf Himid. Kikao kilichopitisha jina la makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar kiliongozwa na kaimu mwenyekiti wa chama hicho Dorit Sem, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wake Tanzania Bara. Taarifa zinasema jina la Duni lilitawala mjadala kufuatia rekodi yake ya kutumia karibu robo ya maisha yake ya miaka 71 kushiriki moja kwa moja katika harakati za kupigania demokrasia nchini. Aidha, Duni ni mmoja ya viongozi waliotajwa sana kwa kupigiwa chapuo na baadhi ya wajumbe kuwa ni mwandani wa Maalim Seif, kwa maana walikuwa marafiki, na kwamba kila nafasi ambayo kiongozi huyo alikuwa akishikilia, Duni ndiye alikuwa msaidizi wake. Duni amewahi kuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF wakati Maalim Seif akiwa katibu mkuu. Ameshachukua makamu mwenyekiti wa CUF na sasa ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Naye Othman Masoud ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar AG, naibu mwanasheria mkuu na mwendesha mashtaka DPP, jina lake lilijadiliwa na kumwagiwa sifa kede kede kwamba anaweza kuwa mrithi sahihi wa Maalim Seif. Othman alikuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, serikali ya Zanzibar kati ya Novemba 2010 hadi Oktoba 2014. Uteuzi wake ulitenguliwa kufuatia uamuzi wake wa kupigia kura ya hapana baadhi ya vifungu vya katiba pendekezwa. Kutokana na msimamo huo, Othman alitimuliwa ndani ya bunge maalum la katiba jijini Dodoma na kurejeshwa Zanzibar, ambako nako alikutana na rungu la Dr. Shein la kumvua wadhifa wake. Mwingine aliyejadiliwa ni Masur Yusuf Himidi ambaye alipata kushika nafasi mbalimbali za uongozi akiwamo waziri wa ardhi, maji, nishati na mazingira wakati wa utawala wa Amani Karume. Aliwahi kuwa katibu wa halmashauri kuu NEC ya CCM na kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho Zanzibar, pamoja na katibu wa fedha na uchumi visiwani. Jina la Masur lilijadiliwa kwa uzito mkubwa kutokana na kuwako kwake kwenye kamati ya mwafaka iliyoongozwa na mwanasiasa mkongwe Hassan Nassor Moyo. Katiba ya Zanzibar inaelekeza chama cha siasa chenye sifa ya kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais kupeleka kwa rais wa Zanzibar jina la mtu atakayeteuliwa kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Kabla ya kuanza kikao cha pili hicho cha ndani, mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo Omari Said Shaban alitaja sifa ambazo zinahitajika kwa mtu ambaye atateuliwa kushika nafasi hiyo. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kuwa na msimamo wa maridhiano wa kuiunganisha Zanzibar. Alisema huo ndio msimamo wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, hivyo basi hilo tutalizingatia kwa nguvu kabisa. Alitaja sifa nyingine kuwa ni mtu anayependa haki na kwamba kamati ya uongozi itateua mtu kutokana na vigezo vyake. Kwanza awe mtu mwenye msimamo na sio mwenye misimamo tu, bali mtu mwenye kupenda maridhiano, sababu ni moja ya sifa kubwa aliyotuachia Maalim Seif. Tutachagua pia mtu mwenye kupenda haki lakini mwenye maono, alieleza Shaban. Amesema tunamaliza siku 7 za maombolezo, si rahisi kumsahau mwenyekiti wetu namna alivyojitoa katika kupigania demokrasia, lakini kwetu sisi kama viongozi wa chama tunapaswa kusonga mbele kwa kupeleka jina la mrithi wake.
Amesema hakushangazwa na minong'ono iliyokuwa ikiendelea kuhusiana na nani hasa atapitishwa kushika nafasi hiyo, lakini akaongeza kamati ya uongozi inapendekeza mtu sahihi kwa kumrithi Maalim Seif. Shaban alisema kamati hiyo kabla ya uteuzi wa jina la mtu inayopendekeza kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar ilijadili vigezo gani ambavyo mtu huyo anapaswa kuwa navyo. Naam, akizungumza katika dua maalum ya kumwombea Maalim Seif Sharif Hamad iliyofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam mwishoni mwa weekend iliyopita, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anaitwa Zitto Zuberi Kabwe alisema tayari wameshapeleka jina la mrithi wa Maalim Seif Sharif Hamad kwa rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tayari tumeshapendekeza jina la mtu ambaye tumependekeza kwa Rais wa Zanzibar aweze kurithi au kuchukua majukumu ambayo Maalim Seif alikuwa anayafanya. Na bahati nzuri, Maalim alikuwa ni kiongozi, alikuwa anajua ipo siku Mwenyezi Mungu atamchukua, kwa sababu sisi sote lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu kama tunavyoambiwa na mafunzo ya dini yetu na dini zote. Kwa hiyo aliacha ametupa maelekezo ya nini kitokee iwapo atakuwa ametangulia mbele ya haki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wa chama wamefuata yale maelekezo yake kwa namna ambayo kiongozi wetu alituelekeza, na sasa wamebaki ni wajibu wa Rais wa Zanzibar kwa ajili ya kutekeleza hayo, na tunaamini kabisa kwamba huyo ambaye amependekezwa ataweza kusimamia maridhiano ya Wazanzibari na ataweza kusimamia haki za Wazanzibari kama ambavyo Maalim Seif mwenyewe alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kutekeleza wajibu. Tunaomba muendelee kutuombea dua ili tusitoke kwenye mstari, tuweze kuendelea kupigania demokrasia, kupigania haki na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani ili iweze kupata maendeleo ya watu. Nawashukuruni sana sana kwa dua zenu, na Mwenyezi Mungu awarejeshe nyumbani salama. Mwenyezi Mungu awape nafuu wale ambao ni wagonjwa walioko majumbani au walioko mahospitalini. Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu ya kaburi wale ambao tayari wametangulia mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu atujalie siha njema, tuendelee kumwabudu na tuendelee kutenda yale yaliyo mema hapa duniani. Na washukuruni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe kwa salamu zako na nasaha zako nzuri ambazo na imani tutazifanyia kazi. Sasa tumebakia na dua ya kufunga shughuli yetu. Tunaomba kabla ya shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam hajatufungia kwa dua, na kama ana lolote la kusema atasema fursa yake kwa ufupi. Tunaomba madereva wa gari ya mwakilishi kutoka ofisi ya makamu itakuwa ya kwanza kutoka, ya pili ya naibu msajili wa vyama vya siasa, alafu shekhe wa mkoa, alafu askofu Emmaus Mwamakula, alafu Shibuda gari yake ikae tayari, alafu na wenye viti wa vyama na makatibu wa vyama, na sisi wenyeji tutaondoka mwisho. Kwa heshima Na taadhima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.